Taasisi ya kudhibiti magonjwa kuambukiza nchini Marekani imeiingiza Tanzania katika orodha ya mataifa ambayo raia wa Marekani wamepewa tahadhari kuzuru. Kwa zaidi ya miezi 10 sasa, Tanzania haijatoa takwimu rasmi za ugonjwa wa COVID-19. Kwa kukosekana kwa taarifa hizo rasmi, Tanzania sasa imewekwa kundi moja pamoja na Kenya, Afrika Kusini, Angola, Morocco na Msumbiji kama mataifa yenye ugonjwa wa COVID-19 kiwango cha 4 ambacho ni cha juu zaidi. Uamuzi huo unachukuliwa ikiwa ni siku chache baada ya Rais Magufuli kusema kuwa nchi yake haitapokea chanjo yoyote ya COVID-19. Mwandishi wa masuala ya afya wa BBC Rhoda Odhiambo ametutumia taarifa hii.
Katika bara la Afrika ni Tanzania pekee ambayo haijatoa takwimu rasmi za wagonjwa wa COVID-19 tangu mwezi Mei mwaka jana. Kiwango cha 4 ambacho kimethibitishwa na taasisi hii katika janga hili la COVID-19 kina maana kuwa raia wa Marekani hawapaswi kusafiri katika taifa hili la Tanzania au Kenya, ambayo ni miongoni mwa nchi zilizotajwa katika orodha hii, hawapaswi kusafiri kikazi au kujiburudisha. Mpaka sasa hakuna shirika wala taasisi inayojua jinsi Tanzania inavyokabiliana na janga hili la COVID-19. Wiki iliyopita, shirika la afya duniani WHO lilitaka Tanzania kuwa tayari kuanza kampeni dhidi ya ugonjwa huu kwa kupitia chanjo. Lakini waziri wa afya nchini humo aliweza kusema kuwa Tanzania haina mpango wa kuingiza chanjo zozote nchini. Kufuatia hotuba ya rais wiki iliyopita, inaonekana kuwa Tanzania itapambana na janga hili la COVID-19 kwa namna yake. Wataalam katika Wizara ya Afya nchini humo pia wanaendelea kuhamasisha umma kutumia dawa za asili ili waweze kujikinga kutopata maambukizi ya COVID-19.